Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii na kurusha update na info zote ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Tukio zima ambalo mpaka sasa hivi tunalifuatilia ni tukio ambalo la msukule kutoka kwenye duka la mwanadada maarufu kabisa ambaye unamuona hapa, ambaye msukule ndio umeonekana kwake, lakini tutakwenda kuhojiana naye ni namna gani wanafanya vitu kama hivi mpaka wanaweza kuweka misukule kwenye maduka yao kwa ajili ya biashara na vitu kama hivyo. Chini ya section video kuna alama ya subscribe, ni kusihi ubonyeze, lakini vile vile kwenye comment basi utaacha maoni ni namna gani wafanyabiashara wanaweza kutumia vitu kama hivi lakini kwa manufaa yao. Tutakwenda kumsikia japokuwa amezungumza mengi, lakini moja kwa moja na utakwenda kumsikiliza maneno ambayo atakwenda kuyazungumza. Dada, mambo
Poa.
vipi, uko happy? Vipi kwa tukio ambalo limeonekana dukani kwako, zungumziaje?
Hilo tukio mimi yani hata sijaelewa, yani hata huyo msukule nasema amemtoa sio amemuingiza kwenye katika yani hali ambayo sielewi. Sasa ni katika hali ya mazingira. Maana mimi dukani kwangu sina misukule wala situmii hayo mambo.
Lakini si imeonekana kwamba ametokea kwenye mganga amemtoa kwenye duka lako.
Ni kwamba hiyo issue tu alikuwa anataka kunichafua.
Sasa nani wanakuchafua, mganga au kijiji ambacho kimetoa ridhaa kwamba yatolewe mambo ya ajabu?
Sijajua tu, labda ni visa tu.
Kwenye upande wa biashara yako umeonekana kwamba wewe ndio mfanya biashara mzuri ambaye unafanya hapa kijijini na watu wameanza kuzungumza mengi kulingana na kwamba kutokea kwa mambo haya, hasa labda wafanyabiashara wenzako ambao mnakuwa ni majirani zako wametoa kwamba wazi kwamba hivi vitu ni kweli. Unazungumziaje?
Biashara ni kwamba ni kweli biashara yangu mimi iko vizuri. Ni kwamba ni kujituma tu na kufanya kazi kwa bidii. Sasa hayo mambo sio ya mazingira ya misukule, si yani nahisi tu kuchanganyikiwa hapa. Kwanza nataka niwashtaki watu ambao wamesema dukani kwangu wameikuta hiyo misukule. Maana tu imetumika hiyo ni kwamba kunichafua tu.
Lakini mbona umetoka kabisa hivi? Unahisi ni kitu gani ambacho wamekitumia hapo?
Yaani mimi sielewi. Sijui kabisa. Sababu hata mambo mimi sina.
Tukiangalia kwamba mganga ameweza hii ni sehemu yako ya pili kutoa, na sehemu ya kwanza vipi? Uliamini kwamba kile kitu alichokitoa sehemu ya kwanza ni kweli au uongo?
Sijajua, labda anatafuta jina.
Anayetafuta jina na ni mganga au mtaa ambao umeamua umelizia kwamba vitu kama hivi vitolewe?
Wote. Na hivyo inaonekana ni visa tu ambavyo vimetumika. Mimi sina hayo mambo kaka. Yaani sina kabisa hayo mambo. Hata wao wamesema sio amemtoa msukule, nashangaa tu hata walipomtoa msukule. Ni mambo ya ajabu.
Kwa ina maana msukule ule vipi, lakini kwa wewe ulivyochunguza sana, ulivyouangalia, ni kweli ni msukule?
Sijajua. Sielewi. Wewe mko na sina umeona. Wewe umeona ni msukule?
Mimi nimeona, lakini sasa tujue yani ukweli. Unajua inaweza kaa kiki labda ikaa hivyo, sababu sio kuamini sana imani za kishirikina. Mimi nimeona, wewe ulivyotazama umeoneje?
Ukweli na wewe umeuona na umethibitisha. Umekwambia wametoa msukule na wewe umeona. Huyo msukule si msukule, si mimi sielewi.
Lakini dukani kwako ukiwa unaingia alikuwa umuoni wewe?
Sijamuona mtu, mimi naingia dukani kwangu nafanya biashara zangu natoka basi. Msukule sijui amemweka, sijui sielewi hata mazingira aliyomweka, hata alikoingilia sijui.
Wengine wanasema eti tutafilisika baada ya msukule huo kutoka. Ni kweli?
Tutaona.
Imani za kishirikina unaziamini?
Kiasi.
Misukule una imani kwamba ipo? Ipo.
Sina uhakika kwa sababu si ni vitu ambavyo sivitumii na wala sijawahi kuviona. Kwa hiyo sijajua kama vipo, ni vitu ambavyo wanavisikia tu misukule, misukule, si majini nini. Kwa hiyo ni kwamba sijawahi ona. Kwa hiyo labda nikiona ndo nitaamini. Maana sasa hivi wananiambia dukani kwangu na msukule, labda huyo msukule si msukule, sijui, mimi sielewi.
Bwana mtazamaji, utaendelea kudrop comment kulingana na dada yetu vile ambavyo anazungumza. Je, kusuggest kwamba huenda mtu kawa na duka alafu vikatokea vitu kama hivyo usihusike, labda watu wengine wakawa wameviweka. Vile vile unaweza uka drop comment kama swali ambalo moja kwa moja utamchallenge hapa dada yetu kuhusiana na hivyo, lakini usiache kusubscribe na kulike. Dada, haya mambo ya kishirikina wanaosema kwamba huenda unahusika nayo kulingana na tabia zako, ni tabia gani ambazo wewe unazo hapa mtaani wenzio wanakushutumu kwamba huenda una?
Wewe amekwambia mimi na tabia gani?
Baadhi wamesema huenda kwa sababu the way alivyo na mambo ambayo ananani kweli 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 kweli, tukaona ngoja tuje tumuulize dada yetu, huenda wanamzushia haya mambo kwa sababu mrembo, alafu anasema eti anayo kweli.
Kama nilivyokuambia mwanzo, ndio hivyo ilivyo. Kwa sijui, sielewi chochote. Kwa hiyo ninavyoambia habari za msukule, mimi nilikuwa mgeni kama ulivyoona. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa mgeni na macho yangu kumuona huyo msukule. Kwa hiyo hapa tukae kuona tuone kama ndafilisika. Hapo yeye na mpango nikashtaki. Maana mimi sasa amenichafua jina langu, amechafua na ndiye biashara yangu.
Hebu tuzungumzie mabadiliko baada ya kuonekana msukule kwenye duka lako. Wateja si wanakuja, wananunua bidhaa na wanaenda kuzitumia. Kwani kuna kitu gani kimeharibika?
Wewe unavyohisi wateja watakuja? Watu wameona kabisa, watu wameshuhudia, watu wameangalia kila kitu, wanasema biashara yangu mimi natumia madawa, nani atakaye kuja sasa? Zaidi nimechafuliwa jina.
Oh, umechafulia jina? Dada yetu, mbona kawaida tu tumeona wateja baadhi tena wanakuja, au ndo wale ambao tena wanakuwa na nani?
Ndio hiyo riziki anapanga Mungu. Kwa kama imeandikwa riziki ipo ipo tu. Kama watakuja watakuja, kama watakuja, ila kuchafua ndo nimechafuliwa. Kuonekana kama mimi ndo natumia hayo mambo sana. Mimi ndo nipo kwa waganga, mimi ndo nimeweka misukule ya watu dukani, yani nahisi kuchanganyikiwa tu hapa. Naomba tu niache kwanza nikapumzike, maana nahisi kichwa kwanza kinaniuma.
Jiweke, jisafishe, kwa sababu ni swala ambalo watu wengi waamini ukweli, kwa sababu huwezi ukaitisha kikao, huwezi ukafanya hivi, hatujui dhamira lao ni nini. Kwa hiyo wewe sasa ni kuzungumza, kufunguka kwamba mimi sio muhusika, au mimi nilihusika kwa asilimia chache, au mimi nilishai kumuona hivi. Watu wengi wanasema yeye dukani humo humo, kwa nini asimuone huyo ni wa kwake, duka lake, na hajai kuingia mtu mwingine, duka ni la kwako. Sasa hicho ndo nitakiwa uthibitishe wewe kwamba mimi sihusiki na huo msukule, mimi siujui, mnajua wewe ndo nitakiwa uambie kupitia interview hii.
Mtoto mwamini.